Yes, bila shaka mtazamaji wa channel yetu ya Malenga Lugo, kama kawaida watu nakwambia nenda pale kwa YouTube, subscribe, like and share. Nenda pale kwa Facebook page yetu uweze kutufollow, nenda pale kwa TikTok pia uweze kutufollow. Mbele yako niko na vijana hapa waigizaji wa movie mbalimbali, ambapo watakuwa wanatuambia wanatuelezea safari yao ilianza vipi na production yao ya movie inaitwaje. Vipi mambo?
Poa poa.
Uko fresh?
Mi niko fresh barida kabisa yani.
Safi safi. Labda tuambie unaitwa nani?
Mi kwa majina yangu naitwa Steven Chilango Munga, ila jina maarufu najulikana kama Mstaarabu.
Kwa nini uliitwa Mstaarabu?
Ni kwa sababu ya maadili yangu alikuwa mema.
Mstaarabu The Chonian wa nakwambia hamwachi, lazima utaje tu.
The Chonyan boy. Boy. Naam. Lazima.
Ah, unaitwa nani?
Mi naitwa Shedrack Mwalolo Mwachiro, ama kwa watu walivyonizoea wananiita Chizi.
Chizi. Mbona ukaitwa Chizi? Kwa nini?
Kwa sababu kulikuwa na part fulani pale ndo nikapewa pake, nilivyoivaa ndo watu wakaniita tayari Chizi tu yani.
Kwa hivyo kulikuwa kuna party ya uchizi, ulikuwa una act ndio ukaitwa Chizi.
Nikaitwa Chizi.
Nikirudi kwako kaka, labda tuambie safari yenu ama jina la production yenu inaitwaje? Hii production yenu ya movie
Production yetu inaitwa One Touch Talents Production. Naam.
mbona ikaitwa One Touch Talents Production?
Kwa sababu imejumuisha vipaji aina tofauti tofauti. Tulikaa pamoja then tukaona hapo kuna mwigizaji, kuna waimbaji, kuna malenga hapo, kuna wale wachezaji wa ngoma za kitamaduni na za kisasa, then kuna acrobatic. Yani tumejumuisha vipaji vingi sana, ndo tukaona tujiite One Touch Talents Production cause tulikuwa tumekuja kwa pamoja.
Na safari imekuwaje? Ilikuwaje safari tangia mwanzo mpaka sasa?
Safari ya sanaa ilianza 2015, sasa tuko na miaka 9 kwenye game. Tulianza kama One Touch Comedy wakiwa watu wawili, director wangu na mwingine, then venye walikuwa wanaendelea tukapenda kile chenye tulikuwa tunaona, so tukaingia. Tulianza na simu, twashukuru mpaka sasa hii tumepata kamera, yeah.
Labda tuambie movie ya kwanza ambayo mliact ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa Urithi.
Kwa nini Urithi?
Urithi pale ndani imebeba yale maudhui ya Wamijikenda, cause Wamijikenda wengi wetu ama mababu zetu tangu enzi za mababu zetu na hao baba zetu walikuwa wanapigania kuhusu mashamba. So tulivyoona pale tukakaa chini tukaona mbona tusitengeneze kitu chenye kitaleta maudhui ya hapa kwetu Chonyi. So tukaangalia venye inaenda, then tukaona hiyo urithi, cause watu wengi sana wanauawa kwa sababu ya yale mashamba ya urithi.
Na labda pengine mbali na hiyo Urithi, ni movie gani zingine ambazo mliziact?
Tuko na Kichefuchefu, tuko na Chungu cha Pato, tuna traditional movie inaitwa Tunu, kuna series traditional inaitwa Kidawa, kuna Nafsi Chafu, kuna Pimbi, then kuna nyingine yenye tuliitoa juzi mpaka sasa iko na siku 2 inaitwa Kipele.
Inaitwa Kipele.
Naam, Kipele.
Na labda pengine utuambie changamoto ambazo mmekuwa mkizipitia tangia mwanzo mpaka sasa ni gani?
Changamoto ni kuwa kwetu Chonyi support ni ndogo sana, ni ndogo, so tunajitegemea wenyewe. Cause nilivyotangulia nilikwambia kuwa tulianza na simu na hakuna sponsor yote mwenye alitusimamia, tukaendelea mpaka hii 2022 tukapata kamera. Changamoto ya pili kuhusu mashabiki, mashabiki bado hawajatukubali ya cause ili utoke ni upitie changamoto nyingi sana. Mashabiki bado hawajatukubali, lakini hatuwezi kufa moyo cause hata Steven Kanumba alianza chini then mpaka akajenga jina lake. So mi naamini jina letu litainuka tu.
Na ulikuwa umesema kwamba mlikuwa mmeanza na ile movie ya Urithi, pengine mlipoianza ile movie ilikuwa vipi yani, ama watu walipokeaje?
Walipokea kwa mikono miwili cause Chonyi Production ni sisi peke yake, na walipoangalia maudhui ya ile movie waliona inaendana kabisa na venye Wamijikenda tunaishi, yeah.
Na labda pengine sasa hivi kuna wale viongozi ambao wanawatazama sasa hivi na pia hata wengine pengine unawaambiaje?
Mi ningeomba kuwa One Touch Talents Production inahitaji msaada wao, Cause sisi ni vijana wenye tuliamua kuungana, wenye vipaji, tunajishughulisha na vipaji aina tofauti tofauti. Hata kama kuna live show wanaweza tuita. Yeah, tunapiga live show, kuna wachekeshaji, kuna waimbaji, so any kind of live show tutashukuru sana.
Na movie zenu zinapatikana wapi?
Zinapatikana YouTube, kwa YouTube channel yetu inaitwa One Touch Talents Production. Yeah, akiingia pale ataona ile account yetu, ataona neno subscribe, make sure ana subscribe, then aendelee, atashare, ata like, ata comment. Tutamshukuru sana cause bila wao sisi hatuwezi.
Na ulikuwa umesema hapo kwamba kuna wale ambao kwamba pengine wangewahitaji kwenye live show, watawapata vipi?
Kama mtu anatutaka si One Touch Talents Production kwa live show, tuko na group FB, Facebook lajiita One Touch Talents Production, ata join then atabwaga ule ujumbe wake pale, admin ataona, director wetu ataona, then ataongea naye mpaka watafanya communication zote.
Asante sana. Na mko wangapi kwenye hiyo group yenu labda?
Tuko almost 37. Naam.
37.
37. Yeah.
Asante sana. Bila shaka mtazamaji, wanajulikana kama One Touch Talents Production. Nenda pale kwa Facebook utaweza kuwapata One Touch Talents Production. Kazi yao ni kuact movie tu. Yaani wewe kama umeboeka, uko na stress, nenda hapo kwa Facebook page yao One Touch Talent Production uweze kuwafollow, uweze pia kuwasiliana nao kama pengine unataka live shows. Na mimi pia usinikose pale TikTok Malenga Lugo, Facebook page Malenga Lugo na YouTube Malenga Lugo. Subscribe, like and share.